Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sema naam. Amwambie Hassan Suleiman,
Tena Hassan.
Hassan Suleiman, nimekuozesha binti yangu
nimekuozesha binti yangu, taje jina,
Taja jina.
Mariamu Omari
Mariamu Omar, kwa mahari yake mliokubaliana, mpe.
kwa mahari yake mliyokubaliana.
Sema nimekubali kumuoa Mariamu.
Sema naam.
Kuishi naye kwa wema, na ikitokea kuachana katika misingi ambayo Mungu na Mtume anairidhia, vile vile mwachane kwa wema.
Sema nimekubali
Sema naam.
Nimekwisha muoa
kumuoa.
Salma.
Salma.
Mwenyezi Mungu
Kwanza kuoana kwa wema,
kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kuoana kwa wema, na ikitokea mtihani na kuachana kwa wema.
ikitokea mtihani kuachana kwa wema. Sema naam.
Naam.
Sema mwambie nimekuozesha.
Nimekuozesha Bwana Juma Mohamed, Mohamed Juma Mohamed,
Mwambie mtaje kwanza jina. Nimekuozesha, mtaje binti.
nimekuozesha Mwajuma.
Kama mlivyoona kwamba ndoa hizi, sio ndoa hii, ndoa hizi ambazo zimetekelezwa leo baada ya salatu Jumaa papo hapo, maana yake mubashara, ni utaratibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambao tumeuanza chini ya ofisi ya Mufti, na kwa sababu ni mambo ya dawa na tabligh tumeyategemeza kwa mudiri wa dawa wa tabligh Al-Habib Sheikh Suria, Arif Suria, ana majina mengi mara mara Usama nini, Arif Suria.
Naam, ndoa hizi.
Mwenyezi Mungu amjaze kheri kwa usimamizi wake, manake tumempa asimamie na amesimamia vizuri kama tulivyokuwa tunatarajia.
Amin.
Mwenyezi Mungu amjalie na ampambe na amtengeneze aweze kuutumikia Uislamu chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Amin. Amin.
Kwa hiyo wale ambao kwamba ni wajane, kuna utaratibu mwingine ambao tunaupanga mwingine katika wakati mwingine, lakini katika utaratibu tutakaokuwa tumeupanga wa kupata wale ambao ni wajane na ambao wanalazimika kuhudumiwa na baraza. Hii nikitaka kuonyesha kwamba baraza liko katika kila mahala na liko katika majalati tofauti, si kama baraza ni jambo lilo kitu kilichodumaa kimekaa pale pale. Tunafanya kila jambo
Naam, naam.
na tunasapoti kila jambo la kheri.
Naam.
Kwa hiyo utakapofika wakati wake tutamitangazia tena, na huenda siku nyingine tukafanya uwanjani kama alivyoeleza Sheikh wa mkoa hapa, Sheikh Walidi Al-Hadi, kwamba itafaa siku nyingine tufanye kampeni kubwa ya kutangaza katika vyombo vyetu vya habari. Hawa watu wetu wa media hawa watutangazie, kisha tunaweza siku nyingine tukafanya hata uwanjani kule, uwanja wa football kule, stadium, wakaja watu pale kwa wingi, wakaja wakashuhudia mambo ya kheri kama haya.
Naam, naam. Naam. Naam.
Inshallah leo sio mahala pa kusema sana, ni mahala pa kushukuru na kuwapongeza wale waliooa. Na balozi hapa, kama ulivyosikia, wale wasiosikia Kiarabu, tafsiri imetolewa na Sheikh Musa hapa, jinsi ambavyo ametuombea kheri balozi, na amelisifia jambo hili na akawapongeza ambao wamefanya, ambao ni sisi. Basi Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri balozi wetu Dr.
Amin. Amin.
Zakaria na msaidizi wake Abdul Latif. Wote hawa ni watu tunasaidiana nao katika mambo mbalimbali, na tunataraji inshallah huenda labda ikatoka mizania mina sifara ya ikaongeza nguvu kwenye kuondosha ujane.
Naam.
Ibtidaa mina safir jalla jalalu. Unaona? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie haya mambo mazuri, mambo ya kheri.
Naam, naam.
Asema rak'atani min almutaahil khairun min 70 rak'a min ghairi almutaahil.
Oh, oh.
Rakaa mbili za mtu mwenye mke ni bora zaidi rakaa mbili hizo kuliko rakaa mbili za mtu ambaye kwamba hana mke.
Angalia ubora unapatikana hapo. Yaani yule aliyekuwa na mke hapa akiswali, wewe bachelor huwezi usijifananishe na yule mwenzako, ni bora zaidi. Kwa hiyo inapokuwa kuna jambo kama hili na linafanywa, maana yake unazidishiwa na mpango wa thawabu na mpango bora wa kupata malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatusemi sana kwa sababu nimesikia kama kuna jambo la jingine ambalo litafanywa hapa, isipokuwa kuna tangazo tu, tangazo la jitimaa ambayo tunaitangaza itakayofanyika tarehe 2
Tarehe 2, 3, 4.
mwezi tarehe 2 na 3 na 4 Februari huko Pemba. Wale watu wa jitimai wanajua, hata umwambie wapi anakwenda tu.
Naam.
Kwa hiyo tunawatangazia mwende kule Pemba tarehe 2, 3 na 4 kutafanyika ijtimaa ambayo mwenyewe Daktari Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi atahudhuria, na tunamwombea rais wetu huyu, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na umri mrefu aweze kuhudhuria katika ijtimaa hii ili aweze kutupa nguvu zaidi.
Amina. Amin.
Kwa hiyo tunawaomba Waislamu waweze kuhudhuria kwa wingi. Siku zote tunafanya hapa Dar es Salaam kama mnavyoona.
Naam.
Kila mara tunafanya hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Nimemwambia wewe bwana, wewe kila siku Dar es Salaam shekhe. Tubadilishe.
Naam.
Tubadilishe. Tunapozungumza sisi manake ni kwa maana ya Tanzania nzima.
Naam.
Na hii sisi tunaishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo mambo yaendelee.
Naam.
Kwa hiyo mambo yanaendelea, yataendelea Zanzibar, lakini Pemba
Naam.
yatakuwa na mgeni rasmi kama tulivyomtaja Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Kwa hiyo mnatakiwa Waislamu mfike pale, mtasikia mawaidha mbalimbali. Hata mashekhe mliowaona wote hapa wa BAKWATA tunatarajia wengi wao Mungu atawapa taufiki watafika.
Mheshimiwa wilaya na mkoa watangaze.
Mtakwenda kusikiliza kule nyadhi mbalimbali. Mtakwenda kusikiliza nyadhi mbalimbali na mambo mbalimbali na hutuba mbalimbali ambazo zitatolewa kule.
Mheshimiwa mkoa na wilaya watangaze.
Na mashekhe wa wilaya na mikoa, kata, maimamu, tunaomba watangaze hii ijtimai ya tarehe 2, 3 na 4 Februari. Mungu atuweke salama, atujalie umri, aturuzuku umri tawil, lakini atupe nasiha kamil mwaka 2024. Mwenyezi Mungu atujalie kuona na tuweze kuwa na afya njema na umri mrefu katika mambo ya kheri kama haya tuweze kwenda kuyatekeleza. Baada ya kuzungumza haya, nawashukuru, naombea Mungu na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndoa zilizofungwa hapa ziwe ndoa za kheri, na Mwenyezi Mungu azipe baraka na awape baraka katika maisha yao, awape baraka katika uhai wao, awape baraka katika uchumi wao, awape baraka katika riziki zao, awape baraka na kizazi chema, na awape mwisho mwema, na awapambe na ibada na takwa. Mwenyezi Mungu ajalie wawe katika hali ya namna hiyo, iwe ni sababu ya kupata ulama na wanazuoni na wacha Mungu kutoka katika migongo yao. Wa sallallahu sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, Waislamu tutulie hivi, inshallah bwana harusi wote watakuja kwa foleni hapa, alafu watagawiwa mahari zao, mahari za kupeleka kwa wake zao.
Naona kitu ala, kumbe mmenivisha madude mengi.
Chakula kiko nje. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Arif Suria, mkurugenzi wa dawa na tabligh, ofisi ya Mufti. Alhamdulillah, leo tuna furaha kubwa sana kama unavyoona bwana harusi yuko hapa, amefurahi leo amepata mke. Sisi katika ziara yetu ya dawa tunakwenda mikoa mbalimbali. Kama mtakuwa mmeona kwenye mitandao, Mheshimiwa Mufti mara nyingi ameziondoa kundi na kututuma katika mikoa mbalimbali. Sasa tulikuwa tumepita Tabora. Pita Tabora pale tukapata kilio cha watu wa Tabora, wanasema we bwana, tunakuona kupitia ofisi ya Mufti, mara umegawia wajane, mara yatima, mara sijui kwenye mafuriko, mara sijui wapi, lakini sisi hatujaoa na sisi hatuna shida yetu ya kuoa kwa sababu hatuna mahari. Basi tukamwomba pale Sheikh wa mkoa na masheikh wa wilaya washughulikie hilo jambo, wakalisimamia, wakafuatilia katika familia zao na wakagundua kweli wako wengi wameshapeleka posa, washakubaliwa, lakini mahari hawana. Basi tukafikisha kwa Mheshimiwa Mufti.
Lakini pia wengine kutoka Dar es Salaam, wengine kutoka Morogoro, lakini Tabora wako wengi. Alhamdulillah, Mheshimiwa Mufti akasema basi jambo zuri lifanyeni haraka, na tukalitafutia sasa namna ya kutuwezesha, tukatafutia michango kupitia taasisi zetu za ndani na nje. Alhamdulillah, taasisi ya Abdullah Aid iliyokuwa Uingereza ikawa imekubali kubeba mzigo huo na wakatumia fedha sisi, na hatimaye leo tumetekeleza hili jambo. Lakini wakati na tunafanya hivi, picha za awali zilivyokwenda kule Uingereza, kuna taasisi moja inaitwa Humanity Without Borders, HWB. Wamepiga simu wasema sisi tutaozesha watu 10. Lakini tunataraji baada ya kupeleka mkanda wote namna tukio lilivyokwenda, inshallah tunaweza tukapata michango zaidi na tutaweza kuwaozesha zaidi na zaidi. Ila naomba tuwafahamishe Watanzania kwamba tunashughulika na mtu ambaye hana mke. Wewe unataka kuoa wa pili, watatu, wanne, wewe Qur'ani nasema ukiwa na uwezo. Sasa tafuta uwezo wako wewe. Lakini hawa ambao hawajawahi kuoa wanataka kuingia katika uhalali ndio tutawaozesha inshallah.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.